Mahali popote unakotaka kwenda, kinachoweza kukusaidia kutoa ulipo kwenda unakotaka kwenda, malengo na ulipo, ni kitu kinaitwa nidhamu, hasa nidhamu binafsi. Bwana asifiwe. Tuliangalia hili wale watu ambao walikuwepo hapa. The bridge between where you are and your goals is what we call the discipline. Nidhamu binafsi nikasema ni nini? Ni uwezo wa kujidhibiti katika mawazo, hisia, matendo ili kufikia malengo, kutekeleza majukumu hata pale inapokuwa vigumu, moyo wako hautaki. Nidhamu huwa inalazimishwa. Nidhamu huwa si kitu ambacho unakipenda, ni kitu ambacho, na ndio maana nimwambia hata walimu wa nidhamu huwa wapendwi sana, kwa sababu sio kitu ambacho kinakuja natural, ni kitu ambacho unajidhibiti mwenyewe. Nimesema hapa mchana turudi, kuna watu akimaliza tu kula amekaa kwenye kochi, anaanza kuona mawenge mawenge fulani, na mwili unamwambia pumzika tu bwana, haya mahubiri umeshasikia sana, lala tu. Afa na remote, angalia pale channel moja, anabadilisha akili ya tatu, sabato inaisha. Nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni uwezo wa kusema hapana, huu ni muda wa kufungua sabato, huu ni muda wa kazi, huu ni muda wa kujinidhamisha, kujidhibiti wewe binafsi. Hapo ndipo mafanikio katika maisha haya na ulimwengu ujao yanaanza. Sasa haya mengine utayapata tu katika kitini, lakini kama kuna kitu ambacho natamani ni tuunganishe doti. Tusiishie tu kusema mwaka mpya na mambo mapya, tuunganishe doti, tuone kila mmoja angalie mimi katika, upate self evaluation. Mimi nini ambacho kinanizuia kupiga hatua? Mbona wenzangu wa type yangu wamefika sehemu fulani, kwa nini mimi sisogei? Kwa nini kuna watu wanafanya biashara hii hii wanapiga hatua? Kuna nati fulani usipojua mahali pa kuiweka, utaomba na kuomba na kuomba, utapata vidonda vya tumbo. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo lazima tufike mahali kama mwana mpotevu, bila kuombewa, bila unakaa mwenyewe. Mwana mpotevu anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba peke yake. Ile ni self initiative. Yeye peke yake, hajaombewa, hajafanya nini, anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba. Amegundua shida yake iko wapi, anaifiksi na baadaye maisha yake yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo sasa tutaiangalia, muda wetu hautoshi. Nilitamani tu labda naweza nikaeleza hicho kidogo kwamba hata katika ulaji unaweza ukaangalia namna ya kujidhibiti kama unataka kupunguza uzito. Kuna watu wanaweka malengo mazuri, mwaka huu unapungua uzito. Inawezekana ukapungua uzito ukawa mtu wa ndani. Kuna mtu wa nje na mtu wa wapi? Wa ndani. Ukiamua inawezekana. Lakini kuna mtu anaweka malengo vizuri, nitapunguza sukari. Siku ya kwanza, ya pili anapiga Coca-Cola, anapiga vinywaji vyote ambavyo vinaongeza uzito ndio anakula. Sasa kuna aina mbili za maumivu duniani. Kuna maumivu ya majuto na maumivu ya nidhamu. Choose either the pain of discipline or the pain of regret. Kuna aina mbili tu za maumivu. Kila unachokifanya kina maumivu. Ukiamua kutojali maisha yako, utakuja kuwa na maumivu ya majuto. Yaani mimi niliosoma nao hawako hapa, nilioanza nao kazi hawako hapa. Unapata maumivu, au uamue leo kujinidhamisha. Kwa hiyo kuna only two types of pain. Choose the pain of discipline or the pain of regret. Chagua maumivu ya kujinidhamisha ili ufike unakotaka, au maumivu ya majuto. Maisha haya yana majuto. Watu wengi wenye majuto ni watu ambao hawakuwa na nidhamu katika maisha yao. Sema wakati wengine walikuwa wanafanya hiki, mimi sikufanya hiki. Wakati wengine walikuwa wanafanya hiki, mimi sikufanya hiki. Unakuwa mtu wa majuto. Kwa hiyo katika kila kitu Mungu anahitaji tuwe watu wa nidhamu. Mama White anaeleza habari ya nidhamu katika kitabu cha Christ Object, Vielezo kwa Kanisa. Anasema self discipline ambayo ndio nidhamu binafsi lazima uifanyie mazoezi, sio kitu kinachokuja. Uweze ukamwomba Baba, Baba na si 2026 nitembee na nidhamu, niwe na nidhamu. Nidhamu unaifanyia practice. Bwana asifiwe.
Unaifanyia tizi. Unaifanyia tizi. Mwili unataka Coca-Cola, unasema sikupi Coca, na kunywa maji. Mwili unataka sukari nyingi, unasema hapana, na kunywa chai bila sukari. Mwili unataka ule chips, unasema sitakula chips, nakula kiazi kitamu. Nidhamu binafsi, self discipline must be practiced. Lazima uifanyie mazoezi, sio kitu ambacho unazawadiwa, unakifanyia mazoezi. Anasema nidhamu binafsi ni lazima ifanyiwe mazoezi. Mtu mwenye akili ya kawaida ila ana nidhamu binafsi, kufanikiwa katika maisha uhitaji kuwa genius, unatakiwa tu uwe mtu mwenye nidhamu kali. Na nidhamu ambazo nimekuwa nikizifundisha saba, nidhamu binafsi saba zinazoweza kusaidia kubadilisha sana maisha yako ni hizo: nidhamu ya muda, nidhamu ya kujiwekea malengo. Tuko 2026, natamani kila mmoja wetu atakapokuja mchana aje na malengo. Unahitaji kupungua uzito mwaka 2026, ni malengo. Unahitaji kumaliza kozi yako fulani unafanya, ni malengo. Unahitaji kujenga nyumba, ni malengo. Unahitaji kumalizia nyumba, ni malengo. Tunahitaji kumalizia kanisa, hayo ni nini jamani? Ni malengo. Na Mungu anasema maandalizi ya moyo ni kazi ya mwanadamu. Wewe usije ukafikiri Mungu atakufanyia malengo. Utaomba, lakini njoo na malengo yako, tutayaweka kwenye boksi mchana, tutamsihi Mungu. Malengo yangu niliyoyaweka 2025 kwa neema ya Mungu nilikuwa natazama, sijayafanikisha yote, lakini mengi nimeenda nikatiki, nikakuta Mungu amefanya kama nilivyomuomba. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na malengo kifedha. Unataka mwaka 2026 uishi ukiwa na platform gani kifedha? Uwe angalau una saving ya kiasi gani? Uwe na mradi upi? Uwe na mradi upi? Watoto wako wamepiga hatua gani? Una migogoro kwenye ndoa, unatamani 2026 katika eneo la mahusiano yako wewe na mwenzako mwe mmefika wapi? Nidhamu katika kujiwekea malengo. Nidhamu, haya yote huwa ni masomo sasa, ni masomo saba, lakini tutaangalia tu habari ya muda ambao naamini inabeba mambo mengi, na kipindi kingine tukipata nafasi tutaangalia vitu vingine. Nidhamu katika hisia, katika ulaji. Nimezungumza hapa habari ya ulaji, matumizi ya fedha. Kuna watu wako hapa hela anayomuomba Mungu inawezekana hata ameshaitumia, hajui anatumiaje fedha zake. Ni ndoo, ni tundu mojawapo kwenye ndoo. Kwa hivyo badala ya kudanganyana hapa kwamba baba atatenda, yawezekana alishatenda, ila wewe mwenyewe huna nidhamu. Kwa hiyo tunafundishana maeneo ya matumizi ya fedha. Wale waliokuwepo kwenye ATAPE, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa mojawapo nakifundisha. Sasa kwenye nidhamu ya kutunza muda, tukaona ya kwamba kuna makundi matatu ya watumiaji wa muda duniani. Kuna watu wanaitwa time wasters, wapoteza muda. Tunao wengi sana Afrika, wengi mno, tunawapoteza muda wengi. Nimekaa Ulaya, Mungu amenipa neema, nimekaa kwenye nchi saba za Ulaya pote, nenda Ujerumani, nenda pote, wana sifa hiyo. Simu unasikia, "Hello David, the meeting is 3 a.m. Thank you." Anakata simu. Matumizi ya muda, angalia sisi tunavyotumia muda sasa. Aha. Leta story. Naambie. Dakika imeisha hata hujaanza kuongea. Ehe, za huko. Ehe. Yaani watu huku wanazungumza, wanatumia muda mwingi. Message za WhatsApp. Angalia makundi ulionayo. Unaamka asubuhi message 500. Ni vitu vidogo vidogo sana, ni matundu madogo madogo ndio yakiwa cumulatively kwa mwaka, unashangaa maisha yako yapigi hatua. Una makundi 10, 15. Ukiamka asubuhi hujafanya chochote, una message 500, 600 za kusoma. Kama Mwasomola, nampenda Pastor Mwasomola kwa sema una piatila tu hivi. Ukipeleka juu ni kwamba akili yako imeruka kwenda juu. Ukirudisha chini kwamba akili yako Muda, tunatumiaje muda kama watoto? Kwa hiyo kuna watu wanaitwa time wasters. Kundi la kwanza wapoteza muda. Ndio bana, vipi? Nipo hapa napoteza poteza muda. Mtoto wa Mungu apotezi muda. Bwana asifiwe. Kama kulikuwa na tundu la kupoteza muda 2026 tunaliziba. Haleluya. Lakini kundi la pili wanaitwa time users.
Ni watu wanao spend au time spenders, wanatumia muda, ni watumizi wa kawaida. Lakini ukitaka kupiga hatua kubwa kwenye maisha, kuwa kwenye kundi la tatu la wawekeza muda, time investors, time wasters, time spenders and time investors. Kuwa katika kundi la wanaowekeza muda. Ukija kanisani unakuja na ajenda. Bwana asifiwe. Njoo na ajenda kanisani, kama hivyo tunavyosema mchana, njoo na maombi, njoo na malengo yako. Unakuja kuinvest, unainvest kuanzia saa 9 mpaka saa 11, 12 tunapofunga Sabato, umefunga ajenda ya maisha yako katika mwaka 2026. Usije kizembe, kila muda uinvest, iwe ni kwa Bwana, iwe ni kwa kazi ya Bwana, iwe ni kwa familia, iwe ni kwenye mahusiano, invest. Hama kutoka kuwa mpoteza muda, mtumia muda, anza kujifunza namna ya kuwekeza muda. Utajuaje namna ya kuwekeza muda? Kuna kanuni 15 za kuwa mawakili wazuri wa muda, tutazitazama mchana. Bwana asifiwe.